Ya hamjambo, habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Nataka nichukue fursa hii niseme ni asante kwa Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametupatia ruhusa na kibali kuwa katika maeneo haya ya Nairobi na pia kuwa katika siku mpya ambayo Mungu mwenyewe ametupatia ruhusa kuishi. Hatujamhonga chochote, bali ni kwa neema tumepata nafasi hii, na namrudishia Mungu shukurani kwa kila jambo. Jambo la kwanza nataka kusema asante kwa watu wote wa Nairobi ambao mmetukaribisha na mmejiunga na sisi katika online na wale ambao mmekuja physically katika holi hii ili kuweza kupata kujiunga na sisi katika ibada zetu na services zetu. Mungu awabariki, Mungu awape neema zaidi, Mungu awatetee. Jambo la pili nataka kurudishia shukurani ni kwamba wale wako online mumefanya kazi kubwa kujiunga na sisi, na hata leo nataka niwatangazia kwamba tunakuja mara ya mwisho tukiwa bado tuko Nairobi. Tuko Nairobi hapa Mang Hotel, tunatoa huduma kwa watu, na nimekwisha kusema ya kwamba Mungu amekwisha nipatia kipawa, na hichi kipawa siwezi nikaweka, bali nitatumikia watu. Nitatumikia watu ili waweze kupata faida ya hichi kipawa. Bwana Mungu akikupatia kitu ni anakupa kwa ajili ya wengine. Ndio maana ninaweka maelfu ya pesa katika mikutano kama hii ili niweze kufanya nini? Niweze kufikia watu waweze kujua ujumbe huu na wanaweza kufaidika. So ninaomba wale ambao mnapendezwa na huduma hii, mmejiunga na mimi, msimame na mimi, kwa sababu huduma yangu si ya kawaida. Ni huduma ambayo watu wengi wameiona kwa watu wa waganga na wachawi peke yao, lakini katika mwili wa Kristo watu wengi hawajaona. Na ukionekana unasemekana umepinduka, umekuwa mganga ama umekuwa mchawi. Nataka nikuambia kwamba ni kwa ajili tu ya maneno ya watu, hawaelewi. Lakini baada ya kuelewa, wewe ambao umeshaelewa, nadhani umeshajua vizuri sana ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Sasa unakaribishwa, simama na mimi. Unaweza kusimama na mimi, unaweza kutoa msaada wako, manake mimi ni mtu ambaye anaweka mikutano hapa na pale. Huu mkutano wa hapa umenigharimu 200,000 kuwa hapa siku 4 katika holi kama hii ndogo, na imenigharimu 200,000 niweze kuweka hapa za Kenya. Kwa hivyo nataka niwakaribishe. Nataka niwakaribishe. Kama unataka kujiunga na mimi, uwe partner wangu, usimame na mimi kwa maombi na usimame na mimi kifedha, unitume, unitumie huduma, nikienda mahali na msaada wako utakuwa ndani katika ulimwengu wa kiroho, Bwana atakutetea. Basi nataka nichukue nafasi hii niseme asante kwa ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Ni kwa ajili ya wale watu ambao pengine mmepata hali ngumu kidogo ya fedha na ungetaka pesa kwa haraka. Labda unataka pesa itokee kwa haraka, una jambo la dharura ambao zimekupata na hujui utafanya namna gani. Sasa unafikiria, umejaribu kukimbilia mikopo, lakini hata mikopo haiwezi ikakuridhisha. Sasa nataka nikupatie njia ambayo unaweza kutumia vitu vilivyoumbwa na Mungu vya asili na Mungu akakubariki, milango ikafunguka. Kwanza unitafutie chumvi ya baharini. Chumvi ya baharini ni ile chumvi ambayo ya mawe mawe nyeupe. Hiyo chumvi inaitwa chumvi ya baharini. Store iko mbali kule, ningekuwa karibu nayo ningekuonyesha. Basi hiyo ndio chumvi utahitaji. Jambo la pili, utahitaji mdalasini. Mdalasini utahitaji ule wa vijiti. Usichukue ile ambayo tayari ni unga, kwa sababu huwezi kujua wale walioisiaga wakaifanya unga walichanganya nini. Ninaona hapa watu wengi vitu hawapeani vitu ambavyo ni original. Watu wanapeana vitu ambavyo ni fake. Kama ni mdalasini, watu wanaenda wanachanganya, alafu wanakuambia hapa ni mdalasini. Kama ni asali, wanaenda wanachanganya vitu vingine, hata wengine wanaweka sukari nguru, alafu wanakuuzia wanakuambia ni asali. Kama ni mambo ya mafuta ya nazi, hawakupatia original, wanakupatia ambayo imechanganywa. Sasa nenda kachukua ile mdalasini ambao ni kijiti, alafu wewe mwenyewe uitengeneze, uisiage ikuwe unga. Ikisha kuwa unga, hizo ni vitu viwili Ambavyo unahitaji. Jambo la tatu utahitaji mafuta ya nazi ambayo haijachanganywa. Hiyo mafuta ya nazi ni mafuta ya miujiza. Sasa yapate yasiyochanganywa, yaliyo ambayo yametoka kwa nazi, hayajachanganywa kitu yoyote, pata hiyo mafuta. Unataka kulipa bili ya hospitali, umekwama, hujui utafanya nini, michango imekwama. Unataka kulipa rent, pengine hali imekuwa ngumu na umefutwa kazi, hata hujui utatoa wapi hela. Pengine una deni la watu na unasumbuka, hujui la vile utalipa. Unataka yaani, video hii ni kama unataka pesa itokee kwa haraka. Unataka Mungu akusaidie milango ya pesa ifunguke haraka sana. Inaweza kuwa ni kwa masaa, inaweza kuwa kwa masiku, lakini kwa haraka. Sasa unaweza fuata video hii. Mimi ninaitwa Daktari Wilson Tayo. Nakaa sehemu za Mombasa, lakini nazunguka karibu mlimwengu mataifa mengi kwa ajili ya kazi hii. Sasa utafanya nini mtu wa Mungu ndio uweze kufanya hii vitu ambavyo nimekuambia? Kama unakosa mafuta halisi ya nazi, tafuta mafuta ya olive ambao ni virgin olive, ununue, vinauzwa kwa supermarket, alafu utatumia hayo. Sasa ukishapata, chukua Biblia yako kama wewe ni Mkristo kama mimi, kama wewe unamwamini Yesu, kama mimi namwamini Yesu Kristo, basi wewe chukua Biblia yako. Fungua kitabu cha Zaburi 23. Kama wewe ni Muislamu au dini yoyote, chukua kitabu ya kanisa lako ama ya dini yako, alafu ufungue mahali popote ambapo unaweza kuamini ya kwamba inaenda na maombi ya aina hii. Manake mimi sijui, lakini utasikia maombi yenye nitaelekeza katika mtu ambaye atafungua Biblia. Sasa utajua aina hii inapatikana wapi. Wewe unaweza fungua kitabu yenu. Sasa kwa Biblia, Zaburi 23 inazungumzia habari za Mungu. Daudi anaomba, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Utafanya nini sasa? Chukua chumvi kidogo, chumvi kidogo sana ya bahari hiyo, alafu uweke kwa mkono wa kushoto. Usitumie mkono wa kulia. Chukua na mkono wa kulia, lakini weka kwa mkono wa kushoto chumvi kidogo. Mkono wa kushoto unahusishwa na utajiri na mali na heshima duniani. Mkono wa kulia unahusishwa na maisha marefu na afya nzuri. Hizo ni methali katika Biblia. So unapotumia mkono wa kushoto, unatumia mkono unaohusika na biashara, unaohusika na pesa. Mtu yeyote ambao utampatia pesa na mkono wa kushoto hana uwezo wa kuroga pesa yako. Lakini ukipatia mtu pesa na mkono wa kulia, ni rahisi sana kukuroga akitaka kufunga njia zako za pesa, akitaka kuharibu mambo yako. Na ndio unaona watu wengi hapa Afrika wanachukia mikono ya kushoto, kwa sababu malengo mabaya yako katika angani kuweza kudestroy maisha ya watu, na wengine hawajuangi kama hiyo ndio sababu. Lakini mkono wa kushoto unapopatia nayo mtu, kuna wale watu ambao wamezoea, hata unaweza toka mjini ukaenda nyumbani, ukifika kule reserve kule bara, unataka kuwa baraka kwa nyanya, unataka kuwa baraka kwa watu wazee, kwa uncle, lakini wanakuonea wivu, wanapanga vile wataroga, wanachukua hiyo pesa, wanaenda wanafunga. Ukitoka bara ukirudi mjini, unakuta mambo yako yanaenda vibaya. Wapatie na mkono wa kushoto hizo hela, usiwape na mkono wa kulia. Au kama sio hivyo, usiwape direct, watumie kupitia M-Pesa ama kupitia mobile sim. Hizo ndio njia zitakusaidia pesa yako iwe safe. Kama ni lazima halali ili upate baraka, manake ile hela unapeana kwa mtu kwa mkono direct ina baraka nyingi kuja kwako kuliko ile unatuma na simu. Sasa tumia mkono wa kushoto, si kwa madharau, lakini ni unajua ni nini unafanya. Nimekufundisha. Weka chumvi ndogo kwa mkono wa kushoto. Weka cinnamon, unga wa cinnamon ule ambao umetengeneza mdalasini. Weka wapi? Katika hapa kidogo tu, alafu chukua kijiko moja cha mafuta, iwe ya nazi ama iwe ni mafuta yale umetengeneza kutoka kwa olive. Sasa weka hapo, alafu tumia mkono wako wa kulia, kidole cha katikati hichi, weka hapa, anza kuchanganya wakati unasoma Zaburi. Zaburi 23 ni chapter ambayo iko na verses 6 peke yake. Sasa soma, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Usome yote mpaka verse ya 6. Ukimaliza uanze tena, na huku unaendelea kuchanganya. Mawe yale yanachanganyika pamoja na hiyo unga, na kupitia kwa mafuta vinachanganyika, na mawe inaendelea kuisha kwa sababu mafuta ni maji. Sasa vinaendelea namna hiyo. Ukiona kwamba vinazidi mafuta, unachukua tena mafuta mengine unaongeza ili uweze kuchanganyika. Unafanya namna hiyo na usome Zaburi hiyo, chapter hiyo mara 3. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unasoma mpaka mwisho, mpaka ile verse ya 6, aya ya 6, unaanza tena mpaka aya ya 6, unaanza tena. Ukisha maliza hizo 3, sasa chukua mkono wako wa kulia na wa kushoto, funika hii mistari unaiona kwa mkono hapa, iunganishe na hii ingine. Sasa anza kuomba maombi ya moyo wako. Ee Mungu wa Baba mtakatifu wa Israeli, nisaidie niweze kupata milango ya pesa, niweze kutatua matatizo yaliyo mbele yangu. Unaweza kutaja hata hela zenyewe, kama ni 500,000, kama ni milioni 5, kama ni ngapi. Bwana Yesu nisaidie. Dunia hii nimekuja, lakini nakutegemea. Jina lako peke yake ndiyo ngome imara. Ni wale watu tu wenye haki wanalikimbilia, usalama unapatikana. Ee Mungu, duniani miaka ambayo umenipatia si miaka ya taabu. Ninaomba iwe miaka ya faida, ninaomba iwe miaka mizuri. Nataka nisiondoke duniani bila na madeni ya watu. Nisaidie Bwana nilipe hii madeni. Nisaidie niondoe, nilipe lile bili ya hospitali. Nisaidie nilipie watoto wangu shule. Nipatie milango ya pesa. Lete pesa kwa masaa, lete pesa kwa masiku. Wacha hela ifunguke kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Nipe kibali ya fedha. Roho ya fedha ije kwangu. Manake hela ni pesa. Uombe kwa imani, usiseme itatoka wapi, kwa sababu hela ni pesa, ni roho. Na roho inaweza tokea popote. Yaweza toka mashariki, yaweza toka magharibi, yaweza tuma kutoka kaskazini au kusini. Huwezi jua roho itakuja kutoka wapi. Ita Mungu wa mbingu, Bwana wa nchi, akiwa chini ya mamlaka ya jina kuu la Yesu ambalo ametupatia, ambalo linaweza kuokoa wanadamu si kwa hilo peke yake. Ita hilo jina ukiwa na imani na useme Mungu akupatie pesa. Milango itafunguka haraka na njia zitafunguka haraka. Mimi ni mtu mzee, ukiniangalia si mtoto mdogo, na siwezi kulipa mamilioni ya pesa kufanya mikutano hii kudanganya watu. Hakuna siku nimewahi kufanya mkutano hizi kama hizi ninafanya alafu nikapata pesa hapo kwamba ninatafuta pesa. Mara nyingi mikutano hii naifanya nawekanga pesa ndani, lakini ile outcome huwa sipate. Hata fare yangu yenyewe huwa haitoki ndani, kwa sababu ni mimi huwa napanda kwa watu wengi, nawapatia bidhaa, wengi nawauzia bidhaa kwa bei ambayo ni na inarudisha tu ile bidhaa. Kama sasa niko na bidhaa vingi ambayo nimekuja hapa, lakini wale watu wa kunitangazia mkutano katika mji wa Nairobi ndio wame let down, kwa sababu hawajatangaza wala hawajaenda popote. Hela yangu wamekula tu, hakuna kitu wamenisaidia. Wengine wametoroka, hawajakuja karibu na mimi. Wengine wamenidanganya, niko hapo na wewe, nimetayarisha kabisa watu wako kabisa. Alafu ikifika masaa anakuambia niko mbali, sitaweza kuwa hapo leo, lakini nitajiunga na wewe kesho. Ukishafika kesho anakuambia nitakuwa kwa hiyo mkutano ingine. Ikifika hiyo mkutano anakuambia mimi niko mbali, sitaweza kuattend. Unamwambia, unamwachia Mungu. Ukitenda mazuri kwa mtu na mtu anakurudishia na mambo ambayo ni kinyume, unashukuru Mungu. Yote yanawezekana kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu awatetee wale ambao umesikia hiyo, una practice hiyo, alafu utaenda ukaosha mikono yako juu ya kichwa yako, kwa sababu kichwa yako inasimamia hatima yako. Sasa osha hapo, alafu utanawa mikono, shukuru Mungu. Pesa itatokea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kupitia kwa mtu yeyote, labda ako Zambia, labda ako Zimbabwe, labda ako South Africa, pengine Marekani ama Europa, atakuja na milango itafunguka kwa haraka sana. Kwa wale ambao mnataka itokee kwa haraka, fanya hiyo, na ni vizuri kuifanya Jumapili kwa sababu ndio mwanzo wa siku, ili kwamba Jumatatu unapoanza biashara zako uone uwezo wa Mungu katika hiyo wiki.
Pengine kama umekosa Jumapili, fanya Jumatatu asubuhi kabla hujaanza biashara zako, kabla hujaenda kwa ofisi yako. Wengine mtapata promotion kupitia kwa hiyo, wengine biashara milango itafunguka, wengine pesa ambayo imezuiliwa itafunguka. Ni vitu kama hiyo. Mungu akubariki na Mungu akutetee. Ujiunge na mimi tena katika programu hii wiki ijayo, ama mwezi ujao, ama mwaka ujao, ama siku ijayo, ama lisaa lijalo, tutakuwa pamoja. Bwana Yesu akubariki. Subscribe to hii channel na ushiriki na watu, waelekeze kwa channel yangu, watafaidika. Si mganga wa giza, ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu Kristo amenipa kibali na neema ya kuona mambo na kuelewa mambo. Bwana Yesu akubariki. Asante na wapenda nyote. Amen. Amen.